Tusijisahau sana tukadhani kuwa utamaduni wetu ndio umemaliza muda wake, sasa turithi utamaduni mwingine. Hatukatazwi kufahamu utamaduni mwingine, lakini haturuhusiwi vile vile kudharau utamaduni wetu. Utamaduni wetu ni lazima tuuenzi na kuutunza, kwani ndiyo kielelezo na utambulisho wetu. Ndugu wananchi, kila mmoja wetu hapa anastahiki ajiulize kwa kiasi gani jamii inanufaika kupitia eneo hili la utamaduni, kwani utamaduni ndiyo rasilimali kubwa katika maisha ya mwanadamu, rasilimali ambayo ndiyo humjengea mtu heshima kati yake na jamii inayomzunguka. Lakini pia utamaduni ni kielelezo na utambulisho wa jamii hiyo. Jamii isipokubaliana na mfumo wake wa maisha, kuna hatari ya kufanya mambo ya ajabu na yasiyokubalika. Sote tumezaliwa tukiwa safi kabisa na sote tumelelewa katika mifumo yenye heshima, utu, adabu, ustaarabu na maadili mema. Wajibu wetu sasa kuhakikisha mifumo hii tunairithisha kizazi chetu cha leo na vizazi vijavyo. Ndugu wananchi, ukisikia jamii inakabiliwa na wizi, unyang'anyaji, ubakaji, mauaji ya kujinyonga au ukosefu wa adabu, tambua kuwa jamii hiyo imeanza kupoteza misingi ya utamaduni wake, kwani utamaduni wa jamii yoyote hufundisha utu, heshima na adabu kwa wengine. Vile vile utamaduni hujumuisha shughuli zote inazozifanya jamii hiyo. Kwa vile jamii yetu ni jamii ya wakulima na wavuvi, wakiwemo wakwezi, utamaduni wetu unaweza kutuelekeza huko katika uzalishaji mali, na ndiyo maana kauli mbiu ya mwaka huu wa 2021 inasema utamaduni na fursa za uchumi wa buluu. Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa licha ya shughuli nyingi za kibiashara na kilimo visiwani Zanzibar, pia tuna shughuli ya uvuvi ambayo hutumia zana na vifaa vya asili na kuwa kivutio kikubwa kwa wageni, hasa watalii. Nyenzo muhimu za usafiri visiwani humu ni boti na ngalawa ambazo wageni wetu huzitumia huku wakifurahia zana hizo. Ndugu zangu, naomba niseme tu kwamba kwa tathmini ya sensa tulionayo, tuna wastani wa hoteli 635 nchi nzima, na kwa tathmini hiyo nikawa na hesabu vikundi na aina ya sanaa tulizonazo, kila hoteli ikitumbuiza kikundi kimoja cha utamaduni wa Mzanzibari, maana yake kwa siku tuna nafasi ya vikundi 635 kwa wakati mmoja kutumbuiza katika sekta ya utalii. Hii maana yake nini? Maana yake ni lazima sasa utamaduni tuuelekeze kwenye uchumi wa bluu kwa dhamira ya kuongeza kipato cha wananchi wetu waliojiwekeza kwenye eneo hilo.